Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma baad. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa Nooril-hudaa TV, kwa majina naitwa Kanal Abdul ambaye ni presenter wa TV hii ya Nooril-hudaa. Leo siku ya Ijumaa tumekuja katika mtaa kitongoji cha Kivindani, mtaa wa Maere, kata ya Tongoni. Tumekuja sisi kwa ajili ya jambo moja ambalo tunataka kuwaletea nyinyi ndugu zetu ambao mnafuatilia katika chaneli yetu hii ya Nooril-hudaa TV, lakini na media tofauti tofauti. Nafikiri hili jambo litawafikia inshallah. Kwa makusudio makubwa ni kuweza kuwasaidia wakina mama. Tuko na project moja muhimu ambayo inaitwa INUA_MAMA_MJANE_FOUNDATION. INUA_MAMA_MJANE_FOUNDATION ni project ambayo imeanza katika TV yetu hii ya Nooril-hudaa na inaendeshwa na hii TV ya Nooril-hudaa. Tunapita vijiji kwa vijiji kwa ajili ya kutoa au kutafuta changamoto za wamama mbalimbali na wajane. Kwa hivyo inshallah tuko naye hapa mama yetu huyu, atajitambulisha kwa majina yake ambayo anayotumia katika kijiji chake hichi au kitongoji chake hichi inshallah. Na mama, karibu.
Kwa jina naitwa Jalala Kasimu, naishi kitongoji cha Kivindani. Nipo hapa, mimi sina mume, mimi nipo tu, sina msaada wowote, sina kazi, sina chochote, nipo tu. Mume wangu alifariki akaniacha na mtoto mmoja, naye Mwenyezi Mungu naye akamkumbuka akaacha vitoto vyake vitatu, niko navyo. Sasa niko navyo hapa, mimi kazi yangu ni kuhangaika, nende huku nende huku, sijui nifanyeje. Sina msaada wowote, sina ndugu karibu, kama Tara labda atanisaidia chochote. Sasa naomba ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awape uwezo, mnisaidie nipate japo kibanda tu, nikae na vile vijukuu vyangu, nikae navyo angalau naweza mkanifanyia msaada wowote, nikajitafutia japo biashara, japo kukaanga vikachori, ili wakienda wanakoenda wakirudi wapate chochote. Hicho ndo ninachokiomba ndugu zangu, mnisaidie. Sina kibanda mimi, naishi tu, mara kibanda hichi mwenyewe kahama naingia, mwenyewe karudi naondoka, mara kibanda hichi kimekaa upande naingia. Ninachoomba ndugu zangu mnisaidie.
Naam, nafikiri tumemsikia mama yetu huyu, mama wa kuitwa Jalala Kasim. Malalamiko yake ndio hayo, anatulalamikia Waislamu wenzake, lakini na jamii kiujumla, kwamba yeye yupo katika maisha magumu sana ambayo anapitia. Amefiwa na mume wake na alibahatika kuzaa na mume wake mtoto mmoja, lakini pia Mwenyezi Mungu mtoto huyo amemchukua, na huyo mtoto wakati amekufa amemwachia mama huyu wajukuu watatu, na wajukuu hao wanamtegemea huyu mama kwa kila kitu, kula yake, kula zao, kuvaa kwao na malazi yao. Na kama alivyotuambia mama huyu, hana pa kwenda, hana sehemu. Hichi kibanda mnachokiona hapa pia sio cha kwake yeye, amejistiri tu. Ina maana mwenyewe hapa atakapokuja huyu mama atabidi aondoke katika eneo hili akaombe sehemu nyingine, na hana ndugu wa kumsaidia huyu mama. Kwa hiyo ndugu zetu wapenda kheri, tunawaombeni tumwangalie mama huyu, tumshike mkono, na imani watu wapo wa kuweza kufanya mambo kwa watu wenye uhitaji. Mama huyu ana uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo tuwaombeni ndugu zetu, mjitokeze katika kuwasaidia ndugu zetu hawa ambao wana uhitaji wa kweli, angalau na wao kesho yao iwe na furaha, kwa sababu kama mtu anaamka asubuhi hajui atakula kitu gani, watoto wanaenda shule hawajui wakirudi watakula nini, wameenda na njaa wanarudi na njaa, hawajui watakula nini. Kwa hivyo basi, inshallah tuwaombeni ndugu zangu, tumwangalie mama huyu, lakini na wajane wengine ambao tutakuwa tumewaleta katika chaneli yetu hii ya YouTube au ya Nooril-hudaa TV, muweze kuwasaidia ili kuwatoa sehemu waliopo kutokana na hali zilizokuwa ngumu, angalau na wao wafike mahala wawe na furaha, waonyeshe japo jino la furaha. Kwa hiyo inshallah, naamini watu wapenda kheri ni wengi na wataisikia hii Na baada ya leo kuwaletea video hii yenye kuomba, kesho mtakapokuwa mmetupa, tutawarudia wamama hawa kuwaletea kile ambacho mmetupa, na bado pia tunawaomba ikiwezekanika, kama alivyosema mama hapa, mwasaidie japo mtaji ambao wataendesha maisha yao, kupika japo kachori, kwa sababu mtu akipata japo shilingi 3,000 kwa siku ni hela ngumu sana hiyo, kwa maana kwa sasa hivi ni hela ngumu kutokana na hali tulizonazo, lakini pengine ikamfariji, si kubwa, lakini itamfariji kwa maana atajua kwamba mimi napata robo ya unga, nitawakorogea watoto uji waweze kula, nitawakorogea watoto japo ugali takula na maji ya chumvi, watoto na wenyewe watapata furaha. Kwa hiyo kwa mtaji ambao tutawapa hawa inshallah, ndugu zetu ambao mtaiona hii mchango ambao mtawapa utakuwa ni sehemu ya mtaji, tutawapa akina mama hawa wajiendeleze, na bado pia hatutowaacha, tutawafuatilia tuone wamefikia wapi katika mitaji ile, ili ikiwezekanika tuwape nguvu zaidi. Inshallah, naamini wapenda kheri ni wengi na mtaliona hili kwa upana, mtatusaidia na mtashirikiana pamoja nasi ili tumuinue mama wetu huyu Jalala binti Kasim kutokana na hali yake inshallah taala. Ni mimi presenter wako Kanal Abdul, karibu sana katika kheri hizi za Inua Mama Mjane Foundation inshallah taala.